Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aha, e bwana, e bwana, e bwana, karibuni sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi tunazokuletea katika channel yetu hii. Aha, pendwa sana nchini Tanzania na Afrika Mashariki, pande za Malawi, Kenya, Uganda, umeona Burundi, Rwanda, Uganda, Msumbiji, Mozambique, yes, pande zote hizi tunapokea comments zao, tunapokea wanaofuatilia ama wafuatiliaji wengi sana. Sasa bwana, habari ya leo ni kuhusiana na msanii Ibraah. Ibraah bwana, msanii wa Harmonize. Kilichotokea, huyu msanii bwana ameanza kupata mafanikio makubwa sana. By the way, watu wengi hawajaweza kufahamu ni namna gani mafanikio yake na yameanza kuingia, lakini in short ni kwamba huyu jamaa anapiga show za kimya kimya, yes, pande za hapa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, kikubwa ni kuhusiana na Ibraah kununua gari aina ya Range Rover Sports. Bwana, imekuwa ni jambo la kushtusha sana kwa msanii Ibraah kuweza kumiliki na kuweza kununua hii gari aina ya Range Sports. Kiukweli ni jambo kubwa sana kwa msanii kuweza kununua. Unajua hata Marioo ambaye ni msanii pendwa pia nchini Tanzania, lakini bado hajafikia level ama uwezo wa kuweza kumiliki gari aina ya Range. So imekuwa ni bahati kubwa sana kwa msanii Ibraah. Pengine labda ni kwa mkataba huu alioingia juzi kati hapa, maana ameingia mkataba mkubwa na mnono sana na kampuni fulani hivi, yes, kutoka huko pande za Cameroon, umeona. Sasa ameweza kufunguka na kuweza kununua Range kwa ajili ya matembezi yake. Hii anaanza kukimbizana sasa nafikiri na baba yake ambaye ni Harmonize, ambaye Harmonize kwa sasa anamiliki Range ni zaidi ya mbili na magari mengine tofauti tofauti makubwa na makali sana. Sasa kwa Ibraah, hii ni gari yake ya kwanza kuweza kumiliki Range, na kama tunavyofahamu Range ni gari kubwa sana na ni very expensive, zaidi ya milioni 400 na kitu, umeona. Yeah, kwa Ibraah kuweza kumiliki hii imekuwa ni jambo kubwa sana kwake. By the way, anaendelea kufanya vizuri sana dogo huyu na watu tunaendelea kumkubali na anazidi kujiongezea mashabiki. By the way, kwa baadaye nafikiri ataenda kuwa msanii mkubwa sana zaidi Afrika, pengine atamshinda wakina Diamond Platnumz, atawazidi hata baba yake kina Harmonize. Kwa Ibraah, kwa sababu bado ni mdogo, anaendelea kupiga poa sana, mambo yake yanaendelea kuwa poa, anaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumsikiliza na kuendelea kumshabikia na kumpa support kijana huyu kwa sababu anapiga kazi vizuri sana, tunamkubali sana Ibraah, msanii kutoka Konde Gang chini ya Harmonize.